Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩokĩrĩire rũhonge rwa DCI akĩrũkuruhania na kũhithĩrĩra maabithaa a borithi arĩa makoretwo makĩũraga akenya. Maya mokĩte thutha wa rũhonge rũrũ kwanĩrĩra nĩrũrĩkĩtie gũikia ngono maabithaa a borithi arĩa makuruhanirio na gĩkuũ kĩa ndagĩtarĩ Victoria Mutiso.
Leo unajua huyu DCI amekuwa akitumika kufanya cover up ya mauaji, huyu Mohamed Amin. Huyu DCI cover up yote ya polisi ndio amekuwa akifanya. Hapa Kiambu kuna huyu mama daktari aliuawa juzi na officers pale Kikuyu. Officers ya polisi wakanitafuta, wakaniambia huyu DCI anataka kufanya cover up. Iko askari watatu watu ya Murkomen. Murkomen amemwambia Amin cover up. So jana nikaongea nikasema nitatangaza hii maneno. Leo akaita taarifa press conference. Alikuwa amepanga kuwekelea mtu mmoja ya bodaboda na driver ingine alikuwa na gari, afiche wale watu watatu. Nikaandika nikasema, usipowataja nitawataja ukimaliza kuongea. Sasa amewataja, si ndio? Sasa moja hajakamatwa, huyu amefichwa na Murkomen, na usipomshika leo, kesho tutatangaza pahali amefichwa. Hao wauaji wa polisi lazima sasa wakamatwe. Na Bwana Amin, I want to assure you, mambo ya cover up ile umekuwa ukiendesha katika DCI imefika mwisho.
Gachagua nĩathiĩte na mbere na kuuga akenya matingĩheneka na nĩmarataũkwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rũhonge-inĩ rũrũ.
Sasa huyu DCI anafikiria Wakenya ni wajinga. Pale ametoa taarifa akaulizwa hii maneno amesema, si ndio Riggy G alisema, alijuaje? Sasa anapindua anasema tumeona wale ambayo wametajwa walikuwa wameongea na Riggy G kwa simu, labda ndio walimpatia hii maneno. Bwana Amin, Kenyans are not fools. What you want to hide is that the police service is divided. 5% is wrong under Kipchumba Murkomen and Raymond Omollo. 95% of the National Police Service are professional. That 95% ndio wananipatia maneno. Na kama wewe kuna mtu alinipigia simu, si ukuje kwangu uandike taarifa. Kama write a statement. Kwa sababu mimi siwezi kuja DCI, siwezi kuja polisi. Mimi nimepita hiyo kiwango. Mimi niko kiwango ya rais. Yeah. Don't think Kenyans are fool, Bwana Amin. Murkomen had instructed you to cover up those people from his community, the three killers ya polisi ambaye ndio walikuwa wametumwa na Ichung'wa kuua mimi na Matiang'i na Kalonzo siku tulienda Kikuyu police station.
Oho atarĩirie atĩ nĩegũthiĩ na mbere na kũgitĩra maabithaa a borithi arĩa marutaga thiri ciĩgiĩ arĩa makuruhanagio na ikuũ.
I want to assure all civil servants, all police officers, all national intelligence officers who are giving us information, we shall protect the confidentiality of the information you are giving us. We cannot be foolish to expose you because you'll be in danger, you'll be sacked, and we want you to give us more information. We have created a mechanism, Mau Mau style, on how to receive information without it being known. Na itaendelea namna hiyo. So wewe Kasongo, unless you sack everybody in State House, hata wale utalete three quarter watakuwa ni watu yangu. Unless uende utafute watu Somalia.
Mĩario yake nĩĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala.
Mimi nataka kuwaomba watu wa mlima mushikilie Riggy G, kwa sababu dawa ya Kasongo ni huyu Rigathi Gachagua. Muliona juzi Riggy G anajua siri zote za serikali. Kabla Kasongo aongee, Riggy G ameshatambua. Jana amesema pale kwamba kuna polisi wawili ambao waliua yule daktari wakampiga risasi, na hao polisi ni wa pale Kikuyu Police Station. Mkubwa wa DCI ametoa hizo majina za wale polisi ambao waliua wale watu pale Kikuyu, na hao polisi ni kabila ya Murkomen. Sasa DCI anasema ati huyu Riggy G ndio anajuana na wale wakina Chebet Na wakina Kipchirchir ambao waliua watu. Tunataka tutunze huyu Riggy G. Nataka nikisema Riggy G mnasema shika ground. Riggy G.
Gachagua arĩtie ũũ arĩ Kiambu hĩndĩ ya kũhingũra wabici cia kĩama kĩa DCP kũrĩa araumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩ hamwe na seneta wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa ũrĩa ũrĩtie Gachagua kwaragia na anene a ciama na ndagetĩkĩrwo gũtũmĩrwo mũndũ ũngĩ o wothe.
Tunawaambia Riggy G, next time ukiongea na watu about coalition, about presidency, you should only talk with party leaders only. Si ndio? Wewe kama ni pale chama ya Jubilee, Your Excellency Rigathi Gachagua, ukitaka kuongea na mtu, ongea na Uhuru Kenyatta, huyo ndio party leader. Kama ni chama cha Wiper, ongea na Kalonzo Musyoka, huyo ndio party leader. Hawa wengine tunawaachia viwango vyao. Katika chama chetu tuko na deputy party leader anaitwa Cleophas Malala. Huyo Cleophas Malala, sasa wewe tumekuachia ma deputy party leaders, ongea na Kindiki. Wewe Cleophas, wewe tumekuachia ligi yako ni Kindiki. Wewe Cleophas Malala, tumekuachia ligi yako, ongea na Matiang'i. Huyo huyo chini ako huko. Sisi ndio tunasema hivyo.
Gachagua oho nĩamenereirie arĩa maramũkĩrĩra akĩmoria marũmie thayũ na mecokanĩrĩrie nĩguo makahota gũikia nja mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Oho akiuga nĩambĩtie Operation Fagia ya kweheria andũ arĩa othe manyitaga President Ruto mbaru.
Nataka nikiwa hapa Kiambu leo, headquarter ya county yetu, tutangaze Operation Fagia ya kumfagia wasaliti wote na takataka ya siasa. Nikisema harambee, mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Kimani Ichung'wah, wa Machukuru, wa Makeki, Machua, Kahangara, Kirago, Kawanjiku, Kororia, Kagombe, Koimburi, Alice Ng'ang'a.
Mimi nimeona tumetembea Kenya nzima, yule mtu anaweza toa William Ruto kwa kiti ni huyu Rigathi. Na mimi kwa niaba ya jamii yangu, jamii ya kutoka kule Western Region, mimi naenda kukaa chini na ndugu yangu Edwin Sifuna akuje ashikane na Riggy G, tutoe huyu jamaa hapa. Nilete Sifuna nisimlete? Nataka nikisema Edwin mnasema Sifuna. Edwin. Nikisema Riggy G mnasema Sifuna. Riggy G.
Kiambu mnasemaje? Kiambu mnasemaje? Ate murauga atia?
Ũguo nĩguo gũtariĩ. Handũ-inĩ ha Kiambu TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangarĩ wa Kamau.